Kama kawaida, kama kawa, karibu sana ndani ya Mpenja TV. Jina langu naitwa Zahiri Mkomange. Nyuma ya kamera amesimama Yusuf. Kama kawaida, hii ni Wasemavyo. Tunafata mashabiki na wapenzi wa soka mbalimbali mtaani. Na leo likiwa ni lile jambo kubwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, hatua ya makundi tayari imeshamalizika. Timu ambazo zimeingia kwenye robo fainali tayari tumeshazifahamu. Kikubwa ni kwamba nchi yetu ya Tanzania ni kwa mara ya kwanza tangia kuumbwa kwa mpira wa miguu duniani imeingiza timu mbili ndani ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, nikimaanisha Simba Sports Club baada ya kumchapa kipigo kizito Jwaneng Galaxy magoli 6-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini pia Young African baada ya kumtoa CR Belouizdad magoli 4-0. Tumeingia mtaani kufuata maoni ya mashabiki na wadau wa soka waweze kutupa maoni yao. Je, wanatoa maoni gani kuhusiana na nchi ya Tanzania kuingiza timu mbili mfululizo ndani ya robo fainali ikiwa ni mara ya kwanza kabisa? Hii ni Mpenja TV, jina langu naitwa Zahiri Mkomange. Nguvu kubwa tunapewa na K4S Security. Bwana, hawa ni mabingwa wa ulinzi Tanzania nzima. Kwa ulinzi wa mali na mtu binafsi watafute K4S Security, wanapatikana kama K4S Security kwenye mitandao yao ya kijamii. Lakini kama una ndoto ya kuwa na gari kali ndinga la kuvimba nalo mtaani, basi watafute Medali Motors. Hawa ni waagizaji wa magari mbalimbali kutoka nchini kote duniani na kuleta nchini Tanzania. Wanapatikana pale Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Lakini wewe ambaye umejenga nyumba yako safi lakini unahitaji furniture, wewe ambaye una ofisi yako safi unahitaji furniture, watafute New Talk. Hawa ni waagizaji wa furniture kutoka nchini Uturuki na kuleta nchini Tanzania. Wanapatikana pale Mbezi Beach mkabala kabisa na hospitali ya Masana. Twende tukafahamu yale wanaosema mashabiki na vipenzi wa soka juu ya mtazamo wao kuhusiana na nchi ya Tanzania kuingiza timu mbili Simba na Yanga ndani ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa. Fatana nami. Shabiki wa Simba Msimbazi, jezi najieleza.
Ah, jezi najiweza kiukweli.
Hivi jezi original ndugu yangu au
Hiyo OG mzee, mbeti OG kabisa. Sio zile 2000, 3000 zile za wenzetu zile, hapana.
beti yenyewe?
Hii yenyewe kabisa original.
Kwanza leo umeamka saa ngapi?
Leo bwana nimeamka saa 5.
Saa 5. Ni kawaida yako?
Na nilikuwa nimesahau kwanza kwa majina. Kwa majina naitwa Besela JR. Nimeamka saa 5 asubuhi.
Saa 5.
Hivi ninavyokuambia sasa hivi hapa ndio nimetoka kunywa chai.
Umetoka kunywa chai saa 7 hii.
Saa 7 hii.
Bwana, mimi bila shaka hilo lililokufanya uamke saa 5 leo ni lile lililotokea jana pale kwa Mkapa.
Ni furaha. Uzuri ni kwamba jana yenyewe kwanza nilikuwepo Lupaso pale. Boli nimeona limetembea kiukweli. Hasa timu ilivyocheza kwa ujumla. Nikizungumzia mchezaji mmoja mmoja toka kama na wazi yake, lakini kwa wachezaji wote wamecheza kwa kiwango kile kile. Ila mwamba ambaye ni kosha, yule mwamba Lusaka ni hatari sana yule jamaa. Alikuwa akikamata mpira natamani muda wote tuwe na mpira. Akikamata mpira ni mtu hatari sana. Najua ile kabisa ni goli.
Watu wanasema kwamba eti msamaha mlomuomba hautoshi, mnataka kumuomba tena msamaha.
Yaani viongozi wangu wa Simba, kama wananisikiliza kwa sasa hivi, nahitaji wamuongezee mkataba.
Wamuongeze mkataba.
Mwamba Lusaka.
Bwana, kikubwa ni kwamba mmetinga robo finali. Hii imekuwa ni kawaida kwenu. Hata msemaji wenu Ahmed Ally amesema nyinyi maisha ya kwenda robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ni kawaida kwenu. Ni mara ya 4 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho mmeshatinga mara moja, jumla zinakuwa mara 5. Kwanza furaha yako ipoje?
Furaha yangu ni kubwa sana. Furaha yangu ni kubwa sana ninavyokuambia mpaka sasa hivi hapa. Kwanza jana yenyewe nimetoka Lupaso, nimetembea kwa mguu mpaka Tabata Barakuda.
We kweli
Nimetembea kwa mguu mpaka Tabata Barakuda. Kweli nakwambia, na toti mdogo mdogo tu kwa ajili ya furaha. Alafu kitu kingine kilichotufanya mpaka tukatandika magoli mengi, yule kocha ameongea shiti sana. Kocha wao anakuambia kisasi tukalipe kwa Yanga, sio tukalipe kwao. Kisa Yanga ametufunga goli 5. Wewe nafikiri kwa alikuwa si kama ametumwa vile. Umeelewa? Kama alikuwa ametumwa kwa sababu yeye kule kwao tulimtandika 2-0. Akaja hapa papato papato akatupiga ngapi? 3-1. Tukawa tumetolewa. Sasa jana tumemfungia booster, tumeweka booster zote. Na namshukuru kocha Benchikha amefanya kazi ya ziada. Amekaa na wachezaji wake, akastadi vizuri, akajua namna kuwapangia ya kuweza kuwakabili wale jamaa. Na kwetu tumewakabili na tumewatandika goli nyingi. Tumewafezesha. Kocha jana hana cha kuongea, kabaki ameloa.
mmewafedhesha, lakini kikubwa watu wanasema kwamba tukija kwenye swala la kisoka, sisi wote wa Tanzania ni wapenzi wa soka. Kwenye mambo ya kimataifa tunaiwakilisha, tunaipeperusha bendera ya Tanzania. Yanga ametinga robo fainali, Simba ametinga robo fainali. Hii ni mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa mpira wa miguu duniani hizi timu mbili kutoka Tanzania kutinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Nyinyi wote wawili mmetinga, tena hamjatinga tu, mmetinga kibabe. Yanga Umempiga Belouizdad goli 4-0, wewe umempiga Jwaneng Galaxy goli 6-0. Hilo unalizungumziaje?
Kwanza hilo linaleta furaha katika nchi. Yaani tumevunja rekodi kiukweli. Tumevunja rekodi. Sidhani kama kwa miaka karibuni karibuni hapa kama kuna nchi ambayo iliweza kuingiza timu mbili, hasa klabu bingwa. Achana mambo ya shirikisho, hasa klabu bingwa. Lakini timu zetu za Tanzania hapa, hasa kwanza timu yangu naizungumzia kwanza timu yangu yenyewe kama Simba. Pamoja na kuwa Yanga walianza na sisi tumefuata, lakini sisi ndio baba wa soka la Tanzania. Hii ni mara ya 4 klabu bingwa. Ukienda shirikisho kwa mara moja ni mara ya 5. Wenzetu wamefanikiwa kuingia mara moja, wanatuongelesha sana, lakini sio mbaya, tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, tuna support taifa letu.
Taifa linapeperushwa bendera na Simba na Yanga. Yanga amempiga Belouizdad, wewe umempiga Jwaneng Galaxy na wote mmempiga magoli mengi. Unajua Yanga kashinda goli 4, goli 4 sio chache, na Simba ameshinda goli 6, goli 6 sio chache. Kwanza una nini cha kuzungumza, kwa sababu mnaonekana kama mwaka huu timu Simba na Yanga mmepania wote wawili?
Kupania kwetu kwa hizi timu mbili tunahitaji tufike mbali sana.
Ndio.
Hususan kwamba achana mambo ya roba, tunahitaji tufike mpaka fainali.
Ndio.
Ukiangalia kwenye misimu ya hivi karibuni Simba tumekuwa mara nyingi sana tunaishia robo fainali, lakini kiu ya mashabiki na viongozi tunahitaji kufika nusu fainali mpaka fainali.
Umezungumza kwamba Simba mara mmeshiriki kwenye hivi robo finali ni mara ya 4 ligi ya mabingwa, lakini mara moja shirikisho. Mara zote hizo tano mmekuwa mkiishia robo finali. Mmekuwa mkitolewa na vigogo wa soka TP Mazembe, Al Ahly, ASEC Mimosas. Lakini msimu huu pressure anayokupa Yanga au Yanga naye katinga robo finali, utakubali kuishia nusu finali au kikosi chako kwa unavyokiona kitaishia tena nusu finali au mtasonga tena mbele?
Malengo yetu ni kusonga mbele. Yaani tunahitaji tufike nusu fainali mpaka fainali yenyewe. Na hata wao wenyewe wanajua kwamba tayari hawa jamaa wameingia, wana kiu yao kubwa ni kutaka kufika mbali zaidi. Yaani si kiu yetu kubwa ni kutaka tufike nusu fainali mpaka fainali. Hilo halipingiki.
Watu wanasema mmesema kwamba mmezoea kufika robo finali, lakini jana mmeshangilia sana bwana. Unajua kitu ulichokizoea kushangilia sana nacho inakuwa inakera, lakini wewe umeshangilia sana mpaka unasema leo umeamka saa 5.
Kushangilia nimeshangilia sana. Unajua nimeshangilia kwa sababu gani ndugu mwandishi? Nimeshangilia kwanza kabisa maneno toka yule kocha alipofika hapa, nafikiri aliongea na nyinyi waandishi wa habari kwamba kisasi chao labda akakiweke kwa nani, wakarudisha kwa nani, wakilipa kwa nani? Kwa Yanga. Sio
Lakini hata nyie wenyewe mlisema mna kisasi chake na yeye Jwaneng Galaxy, kwa sababu yeye ndo alisababisha msimu kama miwili nyuma kuenda hatua ya makundi, hatua ya robo finali. Mlitolewa pale na Jwaneng Galaxy mkaangukia shirikisho kwa kuwafunga 3-1.
ndio maana rudi nyuma kwamba kwao tuliwapiga 2-0. Wamekuja hapa wakatupiga 3-1. Tukawa tumefanyaje? Tukawa tumetoka tukarudi shirikisho. Baada ya kushirikisho nafikiri ndio tulifika mpaka robo finali. Sasa hivi kilichonifanya mimi tushangilie jana au tuwe na vibe kubwa ni kwamba tumewatandika magoli mengi.
Ndio.
Wao tupiga 3, sisi tumewapiga 6, tena 6-0.
Ndio.
Yeye tu mtungo. Umeelewa? 6-0. Kuonyesha kwamba sisi sio watu wa kuchezea, sisi sio watu wadogo, sisi ni watu wakubwa. Ahly mwenyewe anashika namba 1 Afrika, Wydad anashika namba 2 Afrika. Wao wote wanatujua. Ahly mwenyewe akija hapa atoke anachezea. Ukiangalia Wydad mwenyewe akija hapa anachezea. Sasa yeye nani? Hana lolote yule pale. Tumemuonyesha, tumfundishe nini maana ya soka. Kaenda kule kamsumbua Wydad kule. Akajua kama nikienda kwa Simba huku nitamtandika kama mwaka jana. Mwaka jana ametupiga yenyewe papato papato yule pale. Au ukiangalia mwaka huu ndo amedondokea pua kabisa. Ni hana jambo kabisa, kachoka kachokelea mbali. Wewe unaona mwaka jana unatokea golikipa mwenyewe bonge yule. Bonge. Yaani unatoa vijana unaingiza wazee. Wakati huo Benchikha anatoa kidogo wenye umri umeenda, anaingiza kina Chasambi. Wanakuja kufanya kitu. Ila katika wachezaji ambao jana alinikosha, timu yote nzima ilicheza vizuri. Katika mchezaji ambao alinikosha mpaka nimeona moto usiku, Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka Chama.
The big brain, Triple C Mwamba Lusaka.
Eti wanamfananisha na Pacome.
Yaani Chama mmoja ni Pacome 40 kabisa.
We. Mbona
Chama mmoja ni Pacome 40.
kama umezidisha hivi?
Sio nimezidisha. Wewe huwezi kumfananisha mchezaji ambaye ana mwaka mmoja na mtu mwenye misimu zaidi ya 6 na kila mechi ngumu yeye ndo mwamuzi. Wewe angalia mechi, ukiangalia mechi na mechi na Kana. Lile goli la kisigino.
Baraka Mpenja mwenyewe anakuambia macho yako yameona kama mimi au macho yako yameona kama yeye mwenyewe anajua. Haya, ukiangalia kwenye mechi ya Nkana, mzee baba, nakumbuka ile pasi inapigwa, si ilikuwa ni alikuwa si ndio ni Boko si nani yule pale, hauna nionzi anafanya kama kuikwepa mwamba, anakutana nao ile tikatia kitu chuma chuma, tunaondoka zetu nani
Msimu huu wote mmeingia robo fainali, Simba na Yanga. Hivi ikitokea kwamba mmekutana fainali, wote mmepita nusu fainali, mmeshinda mechi zenu, wote mmeenda fainali ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa. Yanga alikupiga 5-1 pale. Hasa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu wanasema Simba kwenye ligi ya mabingwa inakuwa kama Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Man City. Hivi mkitokea fainali Yanga atazirudisha zile tano zake au wewe unaweza ukampiga ulizompiga Jwaneng jana?
azitazidi za Jwaneng zitazidi.
Zitazidi.
Kwa sababu tena ningeomba kwamba yani ikifika tumekutana robo finali au finali, ningeomba tusicheze nchi, tubadilishe nchi, kwa sababu watu tunajuana.
Kwa nini?
Mambo yamesema yatakuwa mingi.
Hasa hii si ndo ardhi ya nyumbani bwana.
Hapana, hapana. Yaani mimi nilikuwa naomba tubadilishie uwanja.
Mcheza kwao utunzwe.
Tupeleke nchi kwa sababu wote tunajuana. She tunapelekwa nchi nyingine na marefa. Mzuri marefa anatoka nchi tofauti tofauti. Kwa mfano kama jana kwa sisi kutoka Ghana, si wapi huko, Tupelekwe nchi zingine, sio hapa. Hapa tunajuana, misumari itakuwa mingi. Watu watakuwa wanalala uwanjani, watakaa kesho uwanjani pale.
Kwani sasa mwenzako akupiga misumari sana wewe unampiga misumari?
Misumari inazidiana mzee. Misumari inazidiana mjomba, zinazidiana. Yaani hata kwenye mambo ya namna gani, si mambo ya nini, yanazidiana kabisa yani. Kwa hiyo tunaomba kama tutapokutana, kama tukutana, sawa imetokea tumekutana nusu finali, finali, tubadilishe, tuhame nchi. Twende nchi nyingine.
Bwana, mmemaliza wote robo finali. Sasa prediction ya timu ambazo mtakutana nayo kwenye hatua ya robo finali. Yanga anaweza kukutana na Al Ahly, Amini anaweza kukutana na Mamelodi, anaweza kukutana na ASEC Mimosas, anaweza kukutana na Petro de Luanda. Lakini wewe unaweza kukutana na Al Ahly, unaweza kukutana na Mamelodi, unaweza kukutana na Petro de Luanda. Yanga wanasema wao hakuna yoyote wanayemuogopa. Vipi kuhusu wewe?
Nikizungumzia mimi, nikipewa labda tutoe mfano. Kwa mfano nikipewa Ahli. Ahli mwenyewe kwanza akisikia mipango na Simba, yeye anatetemeka.
Kweli?
Anatetemeka kabisa. Yaani tena hata ukiangalia nchini kwa pale Misri pale, habari inabadilika, mazungumzo yanakuwa tofauti kabisa. Bwana, kila mwaka tunapangiwa na kila tunapopangiwa tukienda kule lazima tutandike. Wamenusurika tu juzi nani ni Super Cup ile pale. Tumetoka mbili, ilikuwa ni ngapi? 1-1 hapa.
Hapa mmetoka 2-2, kule mmetoka 1.
Kweli hapa tumetoka 2-2, kule 1-1. Kwa hiyo wakipangiwa na sisi hapa kwanza shughuli yao wanajua kwamba hapa sasa mambo yetu yashakuwa magumu. Ukija kwenye wao wengine hao, kwa mfano Petro de Luanda. Petro de Luanda wale mimi siwahofii. Katika timu ambayo naihofia mimi hapa Afrika. Baza wale Mamelodi. Wale Mamelodi si yani sitamani hata yani hata kwenye zile draw za CAF zile pale watupange na Simba.
Mbona unaonyesha udhaifu? Unajua Yanga wamesema hakuna timu wanaoiogopa.
Sisi mashabiki ndo tabia zetu. Yaani mashabiki sisi ndo tabia zetu, lakini ukiangalia kwa level wale jamaa na level yetu sisi bado sana. Wale jamaa wanapiga mpira she, achana, wanakupiga nje ndani wale bila wasiwasi.
Jana umesema ulienda kwa Mkapa, si ndio? Bana, mlivyofunga goli la 6 mlikuwa mnasema bado bado bado. Ile bado ilikuwa inamaanisha nini?
Kuongezeka kwa magoli.
Mlikuwa mnatamani magoli mengine?
Yaani jana Chama zile mbili zilizogongesha mamba zile pale, nilikuwa natamani zifike 10.
Wewe sasa si ungemdhalilisha mwenzako.
10 kabisa. Sina nimekuja kujitamba. Hasa kama kocha mwenyewe anakuja anasema kwamba kisasi mkalipe kwa Yanga aliwafunga goli 5, sio mlipe kwetu sisi, mnategemea nini? Kwanza kumfunga magoli mengi ile ni hasira. Kwa nini ongea maneno kama pale? Kuongea maneno kama pale ni kuwachukiza wachezaji, yani kuwapa ile nini motivation wachezaji kwamba sasa wewe tutakapoingia kwenye uwanja kwenye pitch penyewe tutakuonyesha sisi kina nani. Na kweli amemuonyesha yule kocha mwenyewe ninavyokuambia mpaka sasa hivi hapa, kaa na mota Chama. Yule mwamba kamata mpira anaelekea golini. Jua kabisa mjomba ni goli. Wewe angalia mjomba pasi, achana hilo goli alilofunga. Pasi imetoka kwa Kibu Dennis. Angalia mtengeneza mwenyewe, mtengeneza Saido. Saido anafanya kugusa tu hivi. Tu chuma kinaingia.
Tukitoka sasa kwenye ushabiki tuende kwenye uzalendo. Ikitokea labda wewe umeshinda ligi ya mabingwa barani Afrika, au ikitokea Yanga kashinda ligi, tuseme tu ikitokea Yanga kashinda kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, utampongeza, utampokea au basi au itakuwaje?
Kwa kuwa tu unatoka nchi moja, hauna mpongeza tu kama mtani.
Bendera imepeperushwa.
Bendera imepeperushwa kwa sababu kwa alichokifanya yeye, na wewe pia utatamani ufanye kitu kama kile pale. Umeelewa? Ikitokea Simba kachukua kombe la klabu bingwa, Yeye mwenyewe Yanga mwenyewe atapongeza. Bana mtani, hongera kwa ushindi, hongera kwa kutuletea kwa kupeperusha Tanzania, hongera kwa kupeperusha bendera, yani hivyo yani. Tutafurahi, mtapongezana. Wasipotupongeza hao, sisi tutapongeza. Umeona bwana? Mpira sio uadui. Umeelewa? Yaani zile kati za uwanjani ndio za, lakini mshatoka nani kwanza mnapeana wewe mwanangu vipi fresh fresh mambo yanaenda. Hivyo yani.
Hivi na wewe umeuzwa?
Eh?
Na wewe umeuzwa?
Kuuzwaje nisio kweli?
Mosi kasema kawanunua.
Ni swali hilo kidogo na utata.
Utata wake upo wapi?
Yaani utata uko vipi ujue? Unajua kuna interview alifanya juzi kati hapa kusema kwamba baada ya miaka 5, ilikuwa miaka 5 nyuma nafikiri. Tayari ashanunua nini? Ashanunua Simba.
Amesema wana miaka 5 iliyopita kashainunua Simba.
Ile sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kwa hiyo haujauzwa.
Bado sijauza.
Bado kushukuru sana.
Sijauza.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.